Naam, huku dunia ikiadhimisha siku ya kupambana na ukeketaji, kuna wasiwasi nchini Uganda kwamba visa vya ukeketaji mashariki mwa Uganda vinaendelea kuzidi kufuatia ongezeko la sherehe mbalimbali za ukeketaji. Ukeketaji ulipigwa marufuku nchini Uganda mwaka 2010. Watu watatu tayari wamekwisha hukumiwa kuhusiana na ukeketaji, akiwemo mwanamke mmoja na msichana wa miaka 15 ambao wote wawili tayari wamefanyiwa ukeketaji. Lakini baadhi ya wale ambao wamekeketwa wanaelezea kwamba ni njia moja ya kuelezea malalamiko yao. Isaac Mumena anatuarifu zaidi kutoka Kampala.
Video hii ambayo sio ya kitaalamu ilipigwa Januari 16 ikionyesha wasichana na wanawake wakifanyiwa ukeketaji hadharani. Ukeketaji unachukuliwa kuwa mila ya lazima kutekelezwa katika jamii ya Sabiny. Silvia Yeko mwenye umri wa miaka 29 alikuwa mmoja kati ya 7 waliokeketwa siku hiyo.
Nilifeel vizuri sana. Hii maneno iliwana tu kama iko ilikuwako sawa tu kwangu.
Ukeketaji huu ulipigwa marufuku na unaweza kukabiliwa na kifungo cha hadi miaka 5 gerezani. Anasema uamuzi wake hakuwa tu wa kitamaduni, lakini pia ni namna ya kujilinda, kuonyesha hasira yake kwa serikali kushindwa kutimiza ahadi zake. Silvia ananionyesha shule ya sekondari ya wasichana kijijini kwake iliyojengwa kufuatia ahadi ya rais kuelimisha wasichana na kusaidia kukomesha ukeketaji. Anasema ingawa shule ilimaanisha uhuru, gharama ni kubwa zaidi kufikia dola 90 kwa muhula, ambazo mara nyingi watu wa jamii yake hawawezi kuzimudu.
And my sister, my powers. When they come to school, they'll be chased home for money to pay like school fees.
Wanapokuja shuleni wanafukuzwa na kurejeshwa nyumbani wakalete pesa kama karo ya shule.
Reaching home, the father will say like, I don't have money to be paid to a girl.
Kufika nyumbani, baba anasema sina pesa za kumlipia mtoto wa kike.
Ukeketaji unafanywa sana na ni mila kuu katika jamii ya Wasabei na Wakaramoja nchini Uganda. Japokuwa idadi ya wanawake wanaokeketwa ilipungua wakati sheria ilipowekwa mwaka 2010. Watu hapa wanatuambia imani za kitamaduni katika kutekeleza hilo hazijafutika bado. Lydia ambaye jina lake halisi tumebadili kwa sababu za kiusalama, ana miaka 32 na ni mama wa watoto 5. Ni miongoni mwa wanawake kadhaa walioolewa ambao wamekeketwa miezi miwili tu iliyopita. Lydia anaamini wanawake ambao hawajakeketwa wakati mwingine wanadhauliwa, inaweza kuathiri ndoa zao.
Kakumut bondet cheshet ake aikuya cheso kenya mkatya amut muche kumut nyo kicheng amu nyintu nyo lakwet cheshet nyo mna chemut kumwachini le
Mume wako anaweza kuoa mke mwingine ambaye amekeketwa, hivyo anaanza kukutukana kwamba hujakeketwa bado, wewe ni msichana tu, unafananishwa na watoto wako.
Le kokukeny pa cho kei.
Kile ambacho wengi wanakisema hapa ni kuwa kwa kuachana na ukeketaji walitarajia huduma bora zaidi za kijamii na miundombinu kutoka serikalini. Pia kuna tuhuma za baadhi ya viongozi wa kuchaguliwa hapa wanatetea matendo ya ukeketaji kwa faida ya kisiasa.
Honourable members,
Spika wa kwanza mwanamke wa bunge la Uganda amekuwa mstari wa mbele katika kampeni dhidi ya ukeketaji. Ndiye alisimamia ujenzi wa shule kijijini kwa Silvia.
I think it's the wrong reason. I know that they're unhappy about a number of issues, but I think
Nadhani ni sababu isiyofaa. Najua hawana furaha kuhusu mambo kadhaa, lakini kujidhuru mwenyewe kwa sababu huoni mwelekeo, nadhani sio sawa.
injuring yourself because there's no road.
Lakini nadhani ni wajibu wetu kuhakikisha wanapata huduma.
But
Hakuna anayejua kwa uhakika ni wanawake wengi kiasi gani wamekeketwa tangu sherehe za ukeketaji hadharani zianze mwezi wa Disemba. Lakini kukomesha utamaduni huu kwa nia njema kutahitaji hatua za ziada zaidi ya kutekeleza sheria peke yake. Isaac Mumena, BBC, Kampala.